Surgery.
Nataka uimbe kutoka kwa moyo wako. Nataka uimbe kwa moyo wako. Bali kuna mtu ambaye moyo wake imerudi chini. Lakini kwa yote hii ni wimbo ya kufariji. Sasa ni wimbo ya kufariji moyo wako, wimbo wa kufariji ndoa yako, wimbo wa kufariji maisha yako katika jina la Yesu. Amini. Yote ama
Anaweza.
ninaamini
Naamini Yesu ni muweza
Baba naamini. Baba
yote
Unapitia kwa ndoa, kuna majaribu, ambia Bwana. Oh, ninaamini. Baba ni muweza. Baba oh, ninaamini. Baba ni muweza. Oh, nishinda. Baba
anaweza.
safari ya mwisho.
Ninaamini
Baba ni muweza.
muweza yote yalonishinda
Baba nishinda.
anaweza.
Oh, tuimbe tena.
Oh, ninaamini Yesu ni muweza yote
Naamini Yesu Baba anaweza. Tupigie tu Bwana Yesu makofi. Tupigie Bwana Yesu makofi. Nasema tu inua mikono zako tushangilie kwa jina la Yesu. Haleluya. Raundi ya mwisho, haleluya, tushangilie kwa kutukufu kwa Bwana. Amen. Tupigie praise and worship makofi. Amen. Tupigie wana keyboardist makofi, shangilia kwa jina la Yesu. Amen. Tuwaambie congratulations. Waambie congratulations. Amen. Haleluya. Haya, tukae chini. Nataka niwaambie kitu moja. Wakati mwingi ambapo umeona, yani sometimes watu wanaona ni kama sijui kushangilia tunafanya kwa ajili ya nini. Biblia inatuambia nini, Pastor Dennis? Pigeni kelele wala usifanye nini? Usinyamaze. Is it in Isaiah? Yes. 58. Nasema kwamba pigieni Bwana kelele, paseni sauti zenu. Ha? Kama
Tarumbeta.
Ehe. Haleluya. Kwa hivyo ukiona watu wanashangilia, si ya kwamba hawajielewi.
Sometimes tuna kiwango, kanisa linakuwa linatoka katika kiwango hii linaingia kiwango hiki. Hivyo pia katika huduma ni hivyo. Kwa hivyo leo ukakuja ukakuta tunaimba hivi, ukashangaa na hawa wako namna gani? Tunaimba kwa utukufu wa Kristo Yesu. Sema amen. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna watoto wetu hapa ambao wanasomea nursing. Ni kina nani? Is it? Nani wanasomea nursing? Eh? Yes, pigia Bwana Yesu makofi. Huyu ni msichana wetu, mke wa Zadoki. Awasani Sadok. Mkali atakage mchezo, anataka watu wakae hivi. Wale wasomi ambao wanasoma mambo na udaktari, mnaelewa. Hata wale ambao wamefika form 4 mmesoma mambo na mishipa. Kuna ile mishipa ambayo hupeleka damu kwa moyo. Amen. Hiyo mishipa ambayo hupeleka damu kwa moyo, sometimes no, wakati tunakaa hivi, that circulation ya damu unakuta inafanya nini? Haiendi vile ambavyo ilivyo. Amen.
Amen.
Pumping yake iko chini. So madaktari huwa wana advise watu, njia moja ya kufanya mwili wako ili ya kwamba circulation ya damu yako isunguke kwa haraka. Ndio sababu unaona tukifanya nini? Tukishangilia hivi. Sasa wakati unaona nakwambia shangilia hivi, hiyo kushangilia iko na benefit, iko na manufaa, inakusaidia ile nini? Circulation ya damu yako. Tumepatana pamoja? Ama mumepata kitu leo? Bwana Yesu asifiwe. So ukiona nikisema tushangilie, tukifanya hivi, hatufanyi kwa nini? Na kusaidia ile circulation. Ha? Ambia mwenzako umeshika leo. Bwana Yesu asifiwe. Situshangilie sasa. Yaani hiyo inakusaidia damu. Haleluya. Inakusaidia kuzunguka kwa damu, kwa damu. Alafu jambo la pili, wale ambao tuko na wake hapa, wale ambao tuko na wanawake, hiki niko na mama yenu ndio huyo. Watu wako hapa, kuna watu ambao mara mingi wako na hasira. Unajua population kubwa Kenya hii wa mama ambao Kenya hii population kubwa wana ugonjwa wa kansa na inaitwa breast cancer. Inakuanga wapi? Matiti. Yeah. So unajua breast cancer inatokananga na nini? So ulize mwenzako ni kwa nini? Situulizane, tuko kwa class. Uliza mwenzako unajua inatokana na nini? Haleluya. Mwambie mwenzako breast cancer inatokana na nini? Amen. Ajaribu kuwafundisha, siko nje ya neno. Yaani nataka unishike, siko nje, ni kama nimepotea laini, usione nimepotea laini. Mwambie mwenzako niko sawa. Lakini kuna vitu na kusaidia mahali. So breast cancer mara mingi ushika wa mama. Wamama unakuta is it 30% ama 40? Unakuta wengi, majority ya wanawake wako na ugonjwa ya breast cancer. Na breast cancer inatokana na nini? Mara mingi wamama wale ambao, nataka unishike Joseph, vijana hao waende baba, kwa sababu hii utasaidia Eva. Mwanamke akiwa na hasira, eh? Mwanamke akiwa na nini? Hasira. Unakuta saa zote amejaa nini? Hasira imemwingi. Hasira ikijaa mke huwa inasababisha circulation ya damu haifanyi nini?
Haiendi vizuri.
Haiendi, inaenda pole pole.
Pole pole.
Pole pole. So wakati inaenda pole pole hivyo, kuna kitu huwa kinachumba kwa matiti ya mwanamke ambao ni acid inayotokana nini? Ile wakati damu inaenda pole pole inachumba hiyo acid. So baadaye hiyo acid ndio inasababisha unakuta mwanamke ako na nini? Ako na breast cancer. Kwa sababu ni vizuri leo nawaibia kama watoto wetu wa kiroho, fundisha mke wako kikaa na yeye ya kwamba wakati ako na hasira asishinde akiwa na hasira, maana hiyo hasira ikikosa kutoka basi inakaa then baadaye inasababisha kupitia kwa damu, circulation pumping ya damu iko chini, baadaye unakuta kunatengenezwa kitu ambayo ni acid kupitia kwa hiyo damu, na baadaye unakuta mama ako na ugonjwa wa nini? Wa kansa. So ni vizuri fundisha wa mama wetu, fundisha mke wako asishinda akiwa na hasira. Haleluya. Mwambie sasa, tukaambia msichana yangu hasira wa achana watu wa hasira. Hasira, usikuja hapo ukisema mapepo ya kansa, breast cancer. Use your knowledge. Si kila kitu tunashinda tukikemea. Kuna vitu ya kuingia kwa masomo. Ukiwa na hasira ndani mwako, mara moja, mtoto wangu Silvi, usinde na hasira kutoka asubuhi mpaka jioni, itoe ndani. Ikikaa itasababisha Simwambie mwenzako umeshika hiyo kitu. Sema amen. Tunaingia kwa Biblia. Nataka tusome kitabu cha Genesis chapter 22 kwa haraka kabisa. Genesis ama Mwanzo 22 3 mpaka 8 peke yake. Yule amepata tafadhali kwa haraka. Haina shida, kwendo pumzika tu baba. Mtoa Mungu wako naye. Aha.
22:3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akauchukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketeza.
Aha. Aha.
Akaondoka akaenda mpaka mahali palipoambiwa na Mungu.
Alipoambiwa na Mungu.
Alipoambiwa na Mungu.
Aha.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pale, mahali pakali mbali. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitoa kuni za hizo sadaka, akautoa Isaka mwanawe, akautoa moto na siku mkononi mwake,
Na kisu sio si.
kisu mkononi mwake.
Yes.
Wakaenda wote wawili pamoja.
Aha.
7. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwanakondoo kwa sadaka ya kuteketeza? Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwanakondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja.
Amen. Nimesema tushangilie kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Lengo la leo nataka tujifunze ama theme. Lengo inasema kwa Kiingereza, becoming a reliable man stroke lady in the house of God. Ah? Eh? I repeat. Okay. Lengo letu ama theme inasema hivi, becoming a reliable man stroke lady in the house of God. Amen. Tumesemaje? Aha. Sadok, please. Eh? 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 Becoming a man, not just a man, but stroke a lady, reliable in the house of God. Kukuwa mtu ambaye reliable. How can we define reliable? Some reliable. Huh? Kukuwa mtu wa yeah. Responsible. Samia anajaribu kusema kuwajibika. Yeah. Kukuwa mtu wa kuwajibika katika nyumba. Eh? No. Yani kukua, unaweza kuwa mume, nimesema man stroke lady. Sasa kukuwa mtu aidha mwanaume ama mwanamke wa kuwajibika katika nyumba ya Mungu. Amen. Tumeshikana pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Yaani najaribu Moli, najaribu kurudi kwa nafasi ya kusomesha ili tupate jamii. Mimi nitakuwa nikisomesha mom pastor, not pastor, ni nabii. Ya prophet yeye atakuwa akifanya nini? Yeye mchana atakuwa anatingiza hapo. Atakuwa anaruka saa zingine nifundishe ama nihufundishe, lakini nataka kwamba tupeane nafasi, kwa sababu vitu ambavyo vinafanya huduma ya Mungu ikue ni vitu ngapi? Mnipate leo. Vitu ngapi? Mafundisho na unabii. Hizo vitu mbili husababisha kanisa likafanya nini? Likapanuka kiwango kingine. Kwa sababu unabii inasaidia kanisa kufanya nini? Kukaa katika usafi, ina balance. Sasa wakati unatenda dhambi, Roho Bwana akisema kwamba umetembea hivi, usione kwamba ule mama ananichukia, hapana. Na mama usione kwamba akikukataa sijui nini. Yeremia alikataliwa kwa uhaki akiwa nabii wa nani? Amen. So wakati mtu anaogopa unabii, jua ni nini anakataa. Kwa sababu mimi, yani unabii, isipokuwa tu unabii, sometimes kuna kuteseka kwa sababu unaona mambo za watu. Hata saa hizi mama akikaa hivi anaona mambo za watu. Haleluya. Ndio sababu katika unabii kuna sehemu ngapi? Kuna sehemu nne. Leo sikuwa nagusia hizo, lakini kuna sehemu nne ya huduma ya kiunabii. Kuna ile ambayo inaitwa spirit of prophecy, spirit of prophecy. Then kuna ingine ambayo inaitwa nini?
Roho ya kutabiri,
Not. We have spirit of prophecy, gift of prophecy.
roho ya
Then you have what? Prophetic anointing.
mafuta ya kinabii,
Na ya nne tuna moja ambayo inaitwa the office of prophecy.
ofisi ya kinabii,
Amen. So gift of prophecy ama kipawa cha nini?
zawadi ya kinabii cha unabii.
Cha unabii.
Wakati mtu anakaa katika nafasi ya maombi, vile ulivyo wewe hivi, vile tulivyo, hauna ya kwamba wewe si nabii, wewe ni nabii wa Mungu. Amen. Kitu kikubwa ni ya kwamba ujielewe, ili ukuwe nabii kiwango na Mungu aanze kufunua maneno ndani mwako. Kuna nafasi ya kujitenga, kukaa katika kulisoma neno, maombi na kufunga. Vitu ngapi? Amen. Sasa hapo utaanza kuona that gift of prophecy inaanza kufanya nini? Kuonekana ndani mwako. Mama, tukiomba Mungu ameniletea kitu fulani. Sasa inaanza kufanya nini? Kuna watu ambao hata dini zingine wanasema kwamba mtu wakati amelala ati umeota ndoto. Ukipeana hiyo ndoto wasema kwamba hiyo ni mapepo, ishindwe, hizo ni vitu za huko, peleka kwa dini zingine. Hapana, even kwa Bible kuna watu wakina Joseph waliota ndoto. Amen. Kuna kati ya dream na vision. Hizo ni vitu tutakuja kujifunza wakati mwingine. So gift of prophecy, wakati mtu unakaa kwa maombi na kunyenyekea na kuomba na kumtafuta Mungu na kujitenga kwa dhambi, kuna kitu kinaanza kumea ndani mwako. Unaanza kuona Mungu ananifundisha kitu fulani, Mungu ananifundisha, kinaanza kuchipuka ndani mwako. Prophetic anointing. Pastor Dennis kuja hapa. Yaani tunatembea na Pastor Dennis, alafu katika kutembea na yeye tunatembea na yani Elijah na Elisha. Mungu ananiambia hivi na tuko na yeye hapo. Tunaenda. Mungu ananifunulia hivi. Roho wa Bwana ananiambia hivi. Roho wa Mungu ananiambia hivi. Wakati tunatembea na yeye, yeye hatoi unabii, lakini yeye tunatembea na yeye. So wakati tunatembea na yeye hivi, nikitabiri, then yale mafuta, kwa sababu niko karibu na yeye, yale mafuta niliyotumia yana, lakini ni kwa ajili ya nini? Anatembea pamoja na mimi. That is what we call prophetic ama anointing, prophetic anointing. Yaani unatembea na mtumishi wa Mungu. Ukitembea na Pastor Esther utakuwa nani? Utakuwa nabii wa Mungu. Ukitembea na mimi lazima utakuwa mchungaji. Tumepatana hapo?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya tatu inaitwa spirit of prophecy. Amen.
Amen.
Spirit of prophecy. Tumeimba haleluya, ambaro amba ro amba ro amba. Then all of a sudden unaona Susan anaanza kufanya nini? Lekalala, anaenda kwa nani? Anaenda kwa Zadok. Anaanza kuambia Zadok nini na hizi nini, alafu mahali pale unaona Pastor Esther anamsongea. Wakati Pastor Esther anamsongea, anaanza kusema aha, sasa huyo ndio kutafsiri. La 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 aha, la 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 aha, aha. Akimaliza then Pastor Esther anasema Roho wa Mungu aliyekuwa akinena kwa Susan alikuwa anasema hivi na hivi. Ama turudie, situpigie Bwana Yesu makofi. Ya mwisho inaitwa the office of prophecy, si ndio? Si ndio ya mwisho?
Ofisi ya kinabii.
Amen. Nataka tupatane hizi kwa maana mara mingi kanisa la kiroho unakuta inakuja na crash kwa sababu leadership ya kanisa hawafundishi watu, kila mtu aelewe sehemu yake ya huduma ya Mungu vile inakaa. Sasa ofisi ya unabii, ofisi ya unabii haihitaji niimbe niruke Susan aanze. Ofisi ya unabii hatutatembea na ofisi ya unabii, mtu kuzaliwa na ile huduma. Amen. Yaani umezaliwa. Anointing prophecy, prophetic anointing tunakuja kwa watu kama kina Samuel. Samuel kwa Bible alikaa kwa madhabahu ya Mungu akiwa na nani? Na Eli. So akaanza kudevelop nini? Unabii ndani mwake. Wakati aliwekwa wakfu, alibaki kwa madhabahu ya Bwana, akatap anointing kutoka kwa nani? Kwa Eli.
Elisha anapokea anointing kutoka kwa nani? Kwa Elijah, kwa sababu alitembea pamoja naye. Tutakuja kujifundisha mambo ya wazazi, fathers. Kwa sababu ukiangalia hapa kuna nabii huyu ambaye alikuwa nabii na ni mzazi, lakini kuna yule ambaye alikuwa mnabii lakini hakukuwa mzazi. Hapa kuna Elijah analea Elisha katika nafasi ya unabii. Wakati analea Elisha, Elisha baadaye anakuja kukuwa nani? Kukuwa nabii. Lakini Elisha naye baada ya kukuwa nabii, yeye aliishi kulaani mpaka akalaani nani? Gehazi. Akamwambia, nenda na hiyo pesa ambayo umechukua utembee nayo hivyo. Elisha alikuwa nabii lakini hakulea. Tutakujifunza baadaye hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe. So ofisi ya unabii ni kama mama yenu ambaye ni Esther. Akiwa yeye hatutaimba, lakini yeye wakati unakuja, juzi tulikuja na mtumishi mwingine mchungaji, tukakaa na yeye hapa kidogo tu, ilikuwa kwa masomo mali, tukatrain tukamaliza, tuligraduate, hakuna mtu aliniambia congratulations, lakini kuna certificate kubwa kabisa. Hakuna watu walinipia hata kwa WhatsApp moja tu, kwa WhatsApp si tuko na WhatsApp group ya church, ni sababu peke yake alisema congratulations ama nini sana. Hakuna watu walifanya, kumaanisha watu wako na simu kubwa, lakini Mungu atusaidie, zingine ni sadeni, lakini roho ya madeni ifanye nini? Ishi. Lakini kuna watu wenye wako na simu walimaliza madeni yao kina Jose, lakini sijawahi waona akifanya wakikomendi wapi? Hakuna wa kukomendi, ni Sami peke yake. Pastor Dennis, labda roho wa Mungu amnenee aingie kwa WhatsApp aangalie hivi ndiye akomendi. Bora hakuna. Wengine wakina Zando kusamii watajaribu kupeana pongezi vile ambavyo tumefanya. Lakini masimu hii ya M-Kopa hii round hii mwaka huu Pastor Dennis alisema sitaki kuchukua Okoa Jahazi wala Fuliza, hata hizo laini zote za Fuliza nikafunja funja, alifunja akatupa. Akasema mwaka huu ninaanza na simu moja peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Akakataa na mambo zuri, kataa. Fuliza ulisema sitaki mambo ya Fuliza. Mna watu ambao Fuliza inaomaliza hata hapa wako hapa, lakini na hustlers wameanza kupokea ma message ya kwamba refund, refund, utaongezewa pesa. Na tulichukua hizo pesa. Si Bwana atusaidie katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So ofisi ya unabii, mama amekaa vile amekaa huko nyuma. Vile alikaa hivi, nikakuja na ule mchungaji tukakaa na yeye. Lakini kabla ule mchungaji akienda, mama ananiambia, na unajua, na hajaomba, lakini tuko hapa, simuliona tulikuwa na mchungaji hapo, wenyewe walikuwa kwa maombi praise and worship. Tukatoka na yeye. Mama amekaa hapo, tunaongea huko. Lakini anasema, na Mungu amenipea mambo mazito. Huyu mchungaji kuna maneno anapitia ndani mazito kabisa kutoka kwao nyumbani mpaka mahali hapa. Na kweli ni taabu anapitia ndani. Ni taabu. Nikaona siwezi jilingania, maana yeye alizaliwa na Haleluya.
Nayo. Amen.
Alizaliwa naye. Ndio sababu ukikaa na nabii, naomba wapendwa, Mungu atasaidie sana. Ukikaa na ofisi ya unabii, yani hata ukiteresa tu kidogo hivi, ukiingia kwa nyumba na kwambia na unajua umetoka wapi. Ofisi ya unabii inatunyoro, Ndio sababu saa zote tunakaa katika maombi na kutubu.
Natunyorosha.
Hii konda hii hatukongi bure, yani ni kunyoroshwa saa zote. Afadhali Roho wa Bwana ashuke ndani ya nyumba yako, upate ile ofisi ya nini?
Ya unabii.
Ya unabii kwa nyumba yako kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuna mtumishi mmoja akatufundisha akatuambia kwamba sometimes unakuta watumishi wa Mungu, hata unaona mchungaji wako. Kuna mwingine akatufundisha akatuambia juzi ya kwamba pendwa amepepa imagine fedha. Ndio sababu kuna wapendwa wako hapa wako na kanisa mbili. Ukimuona hayuko hapa leo usifikirie hayuko hapa, amekaa kwa nyumba, ako kwa dini nyingi. Sunday utamkuta ako wapi? Ako hapa. Sasa ule mpendwa akaenda na anaenda na mtumishi, nilifundisha nikaambia mama jambo moja. Amekuja ule mpendwa ameenda kwa mtumishi wa Mungu akafika huko. Anamwambia nimekuja na pesa, alienda na 16 million. Na alikuwa akisave fungu la kumi, fungu la kumi, fungu la kumi, akapeleka 16 million. Ni ushuhuda ulio hai. Lakini kufikishia mtumishi wa Bwana, Akamwambia, nimeona nijiunganishe na madhabahu haya kwa sababu mchungaji ambaye ninahudumu chini yake, yeye ni maskini, hana chochote. Sasa nikaona kutap anointing ili nikaweze kukuwa na ile mtu ambaye ameimarika kabisa. Nimeona nijiunganishe na madhabahu haya, yaani lete hii fungu kwako. So ule mtumishi wa Mungu kwa sababu spiritually amekomaa na amekuwa soft, ameingia kwa neno la Mungu, akaangalia yule kijana akamwambia, ni vizuri mtumishi wa Bwana umekuja, lakini naomba hivi, usije ukaona mtumishi wa Mungu ambaye ako pamoja na wewe ukaona ni maskini. Hata mimi ukiniona hivi, hizi vitu niko nazo hizi, hakuna kitu nimenunua kwa fedha zangu, lakini hizi vitu vimetokana na watoto wangu wa kiroho ambao waliniamini mimi, wakaona huyu ni baba yangu na sitatafuta baba mwingine, kupitia kwa huyu baba nitafanikiwa. Kwa hivyo wakaamua hiyo gari ambayo naona wakaninunulia. Unaona hii nyumba wameshughulika wakaninunulia. Ukiona hao watoto wangu hawa ndio wanafalisha. Ukiona mke wangu ndio wanamfalisha. Kufika mahali nimefika si kwa ajili ya fedha zangu, lakini kwa ajili ya watoto wangu wa kiroho. Ndio sababu akamwambia, ile kitu utafanya, ule baba yako wa kiroho anakonda, ameteseka, ni maskini kwa sababu ya nini? Muda mrefu unampata wapi? Akasema ako kwa maombi. Wakati mwingi unampata wapi? Akasema ako kwa maombi. Akifanya nini? Ananiombea. Sijui kama akiwa kwa maombi anakuwa anakuombea. Na akamwambia hizi fedha hakuna kitu utachukua kwa hizi fedha. Akamtengenezea, akamwambia ile kitu utafanya tu ni moja, labda utoe sadaka ya shukurani. Akafanya hesabu, akatoa sadaka ya shukurani shilingi 400,000 na 484 hapo, kitu kama hapo, na akaacha kwa madhabahu ya Mungu. Hiyo ingine akamwambia, weka vizuri, amini baba yako wa kiroho ambaye amesimama na wewe kutoka hiyo muda yote, rudi kwa hiyo madhabahu, utafanikiwa. Amen. Kwa hivyo amini wazazi wenu waliowekwa mbele zenu, haijalishi hana kitu. Kukimbilia uende kwa kuna wale ambao wanaitwa substitute father, substitute. Yule ambaye yeye anakulea tu ni substitute, kwa sababu ameingia nafasi ambayo baba yako hayuko. Huyo hakuna kitu atafanya. Lakini mzazi wako ambaye amekulea, haleluya, huyo mzazi kuna baraka. Na inanipeleka sijui niseme jambo hili. Kuna wakati mwingine hata watoto wetu, watoto wa mama, ukiwa ni mama umebarikiwa na mtoto, na huyo mtoto unaelewa ya kwamba ulitoka kwa hiyo ndoa, hauko kwa hiyo ndoa, ulitoka kwa ABCD. Usizuie mtoto wako akose kumjua baba yake ambaye amefanya nini, aliyemzaa. Kwa sababu huyo huyo mtoto kuna kitu ambacho baba yule awe ni mlevi, awe kanakaa namna gani, lakini kuna kitu ambacho biological father akinena juu yake, hata kama anatema pombe, lakini kina nguvu juu ya maisha ya mtoto. Haleluya. Ndio sababu mama ukibarikiwa na mtoto, kuna changamoto ndio, but kuna ile chance ya kupeana mtoto wako testimony, ya kumwambia usimfiche, umwambie nilipitia hapa, nikafika hapa, nikapitia hivi mtoto wangu, mali nimefika ni hivi, lakini nakuomba ujue kitu kimoja, baba yako ambaye tulizaa na wewe, ambaye tumezaa na yeye, wewe kupitia kwa baba yako, baba yako hayuko hapa, lakini yako hai, lakini ABCD kafanya. Haleluya. Ikifika hapo watu wananyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Na kusaidia mpendwa, kwa sababu ule mtoto anahitaji tu kukosana kwako na mume wako kusikuwe ni sababu ya kufanya mtoto wako asikose kufanya nini? Asikose kuona baba yake.
Mwambie ili ya kwamba umwambie kuna wakati tulipendana, lakini ikakuja ikafanyika hivi, na baada ya kufanyika hivi ikakuwa hivi, na baba yako ni fulani. Huyo mtoto akifikia ule mzee, hata kama hako aje, akimnenea kitu kitafanya kitu kwa maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie hiyo sio. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kuongea ili kusaidia jamii zetu. Turudi kwa nafasi ya neno la Bwana. Biblia inatuambia kwamba huyu mtumishi wa Mungu ambaye ni Abrahamu. Abrahamu akiwa mtumishi wa Mungu aliishi maisha ya kumpendeza Bwana. Aliishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Bwana. Lakini kuna maneno Abrahamu alipitia ndani. Akatafuta kupata mtoto kwa muda mrefu, lakini hakupata. Lengo letu tunasema kwamba becoming a reliable man stroke lady in the house, kukuwa mtu ambaye ni wa nini? Wa kuwajibika katika nyumba ya Bwana. Sema kukuwa mtu wa kuwajibika katika nyumba ya Bwana. So Abraham akaishi maisha kumwamini Mungu, lakini kupata mtoto haikukuwa rahisi. Wakaishi maisha ya changamoto, na ikafika mahali ambapo Abrahamu akaona hali imekuwa nzito. Yeye hakuvunjika moyo, alimtegemea Bwana. Biblia inasema siku moja Mungu akakamilisha maono yake, Abrahamu akapata mtoto. Lakini baada ya Abrahamu kupata mtoto, then yule yule mtoto Mungu akamwambia Abrahamu, nahitaji dhabihu. Na dhabihu ni gani? Ni yule mtoto wake mmoja peke yake. Ndio sababu hata juzi nilikuwa naangalia kitu kingine kilifundisha mahali, nilikuwa na mtumishi wa Mungu Esther. Mama moja, kijana mmoja akamjaribu, akamwambia, mama, nimekuwa na njaa sana, sina kitu, sijui kama anashika. Niko na njaa sana, sina kitu, sijui nini nini, naomba tu nisaidie shilingi 50. Akamuongelesha, sijui kama mliona, mmeshaona hiyo 50 tu. Sana, ni sawa sawa, mtoto yangu Mungu ni mimi ndio hii peke yake, nini na nini nakupea. Alimpea 100. Yeah, alafu yes, alikuwa anajaribu imani yake. Then baada ya kumpea hiyo, kile kitu kilifanyika, huyo akamwambia, mama, kwa uaminifu wako leo hii mimi nakupa hivi, shika hii 100 yako. Na akampea pesa ngapi?
Hiyo mia kumrudishia, alimpea 3,000.
Ehe. Hakumrudishia 100, akachukua nini? 1,000, akamwambia shika hii mama. Akamwambia tena kwa uaminifu wako shika ingine. Akasema tena akamwambia si hiyo tu mama yangu, ingine ndio hii. Ule mama alimwaga machozi ya furaha. Abrahamu ako na mtoto mmoja, na then huyo mtoto Mungu anamwambia nitolee dhabihu. Ilichukua muda Abrahamu amesikia hiyo jambo na tena akaingia kwa maombi. Yaani umeambiwa toa huyu mtoto wako mmoja, then unashindwa nitafanya nini? Abrahamu kwa uaminifu wake na Mungu, Abrahamu akachukua nafasi. Then Mungu akamwelekeza mahali anaenda kutoa hiyo dhabihu. Biblia inasema Abrahamu akajipanga na watoto wake, na mtoto wake. Akachukua wafanyikazi wake, akachukua punda, akachukua kuni, akachukua kisu, akachukua moto, akaweka kwa punda. Kwa nini aende na punda? Kwa nini aende na hao watu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ukilala wewe ndio unaleta ugonjwa kwa nyumba ya Mungu. Unajua nikiwa hapa naona kona hiyo na hii.
Anaangalia wale watu ambao wanalala. Na wakati wa neno la Mungu wanalala, kwa sababu shosho yake saizi amepelekwa, ako kwa shosho yake yule alikufa nyanya mbaya. Alikuwa akipika sahihi managu masaa kama hii. Sasa akili yake vile alivyo hapa, unaona anafanya hivi. Yaani ako kwa nyungu ya managu, na shosho yake alikuwa masaa kama hii ana. Kuna watu ambao unaweza jaza simu zako. Uko na simu yako, uko na watu, lakini hao watu 200 moli, hata tangu waweke hakuna mtu anakupigianga simu.
Kweli.
Unawaweka ama unawatoa?
You delete them.
Eh?
Na delete.
Yaani kuna watu Zadok, hata wengine tangu waweke from 2022 mpaka sasa hivi hajawahi kupigia simu, lakini ako hapo tu. Even your cousin ako hapo, lakini hajawahi kupigia simu na ako hapo tu. Unapitanga tu kwa yeye tu. Yaani na kazi yako aje. Yaani unakaa mpaka siku moja baada ya kukuflashia kuna ile inaitwa is it reverse call. Wakati unaenda kushika imekatika. Kuna watu wa aina hiyo. Kwa simu ni wengi, hata wengine wa jamii. Watu ambao hawana faida kwako, unawadelete. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So Abrahamu yeye akafika mahali akaona pale, akaanza safari. Wakati alianza safari akaenda akafika mahali. Wakati alifika mahali penye alifika, akaambia hawa wafanyikazi hawa na punda, pakini hapa. Haleluya. Akawaambia paki hapo na punda paki hapo na watoto paki, hawa wetu wafanyikazi wote paki hapa. Akatoka na mtoto wake. Huyu mtoto wake atapepa aje makuni? Hizi kuni zimejaa, atapepa namna gani? Lakini Abrahamu aliamini mtoto wake. Haleluya. Ndio sababu kwa maisha yako vile ambavyo unaishi ni vizuri kuamini mtoto wako. Sometimes ni vizuri vile nimefanya hapa. Nimeambia Wanyonyi fanya hivi, wekea watoto wako mkono, kwa sababu sauti ya mzazi iko na nguvu. Haleluya. Huyu mzazi Abrahamu aliamini mtoto wake. Hata kama hizi kuni zimebebwa na watu wawili, zimebebwa na punda, zimesaidiwa na hawa, lakini mahali imefika ni mimi pamoja na mtoto wangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtoto kauliza baba yake, kuni ndio ziko hapa, kisu iko hapa, moto tuko nayo, lakini je, dhabihu iko wapi? Akamwambia twende, maana Mungu anajua. Kuna vitu zingine unafika mahali kwa ndoa unapitia shida, mtu anakuambia sasa ukitoka hapa anakuambia sasa dogo, sasa tutakula na tukula Yesu. Umetoka kwa kanisa ukifika kwa nyumba yako, then mtoto wangu bibi anakuambia sasa hii kanisa hata afadhali vile ulikuwa hivi. Sometimes vile ulienda pika lap moja hivi ukizunguka, ulikuwa unakuja na kakitu, lakini tangu ingie church, yani vitu vina fail. Why? Mungu anajua. Hiyo ndio jawabu. Unapitia maisha, yani uko kwa ndoa ama uko umetamani kuoa ama kuoleka. Kwa sababu Sara alikuwa na miaka ngapi wakati alipata mtoto? How many years? Eh? Pamela? How many years? 90 years. Ndio akapata mtoto. Menopause ilikuwa si amepita. Akili ya mwanadamu. So sometimes unakuta watoto hata kama ni wasichana wanajipa pressure. Okay, dad, naweza kuvumilia, lakini you see Nikifika miaka fulani, si unajua tu hizo miaka nikifika, lakini kuna vitu ambavyo Mungu anafanya tofauti, very different na vile wewe unafikiria. Different. So wakati mtu anakuapproach, anakuambia, maybe anakuambia Pamela, na unajua no, ninakuhurumia, nakuhurumia. We wakati yako unasonga, hata mimi nakuhurumia. Mwambie Mungu wangu anajua. Unapitia changamoto fulani, mtu anakuambia kama vile ambavyo Ayubu aliambia nani wakati mke wake alimwambia, sulaani huyu Mungu. Wakati inafika mahali kama hapo, ambia Mungu anajua. Niliambia Wanyonyi, hakuna mambo ya kukimbia, desturi za kukimbia Western. Kwani Mungu ako huko? Mungu ako hapa.
Amen.
Na mimi niliambia Mungu sihami Nakuru.
Amen.
Nitaishi hapa na nitajenga my own testimony.
Amen.
Baba yangu tuliokuwa naye hapo walienda nyumbani, wakasema unajua ikifika miaka fulani tunaenda nyumbani. Hapa hatukaangi. Lakini mimi kwangu nikaambia nitakaa. Na nitakaa na familia yangu.
Amen.
Na mimi sina ile roho kama dini zingine ati PhD ache bibi yako nyumbani. Yaani unajua PhD ilisaliwa wapi? Western. Western huko. Sasa wakakuwa na ile akili mentality, huwezi kutembea na mke wako. Wacha niseme hivyo, hata kama ulikuwa PhD, mwambie Bwana nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba na mtu asiingilie kilichounganishwa na Mungu hivi. Kilichounganishwa na Mungu, mwanadamu asifanye nini? Asitawanyishe. Haleluya. So hauwezi kupewa muda, huwezi kupewa na tu hapana, natembea na mke wangu. Mali nakaa, kuna wakati mwingine nilikuwa nikitembea na Pastor Esther mpaka saa ngapi? Usiku naenda Sirikwa. Yaani tuko na testimony ile kubwa. Paper bag ya green hii si ya sai, wachana hizi zenye zimekuja nakaa kama
Yenye ilikuanga na simba.
yeah, ya zamani. Yaani hizo. Na hiyo ndiyo anapepa, yeye ndiye anapepa briefcase. Unajua mimi siwezi pepa. Yeye ndiye alikuwa anapepa. Tunafika tunapumzika hapa na tunasonga mbele. Lakini Mungu alituchukua.
Amen.
Haleluya. Ambia mwenzako acha haraka kwa maisha. Haleluya. Tulia, enda pole pole. Enda pole pole ukimngojea Bwana. Kwa sababu kuna preparation ambayo Mungu anafanya ndani mwako. Abrahamu yeye kile kitu anafanya, yeye wakati ambapo mtoto wake anamuuliza, baba, tuko na kuni, na ni swali nzuri. Tuko na kuni. Vizuri pia kukaa na watoto ambao wako very chap chap, wanakuuliza swali. Sababu nataka kuelewa hali ya maisha iko namna gani. Na pia ni vizuri hata kiroho, kiroho ni vizuri. Watoto wakikuja kuniuliza baba, kuhusu kanisa inaendeleaje, simkatazi ya kwamba ni kama adui kwangu, hapana. Najua huyu kuna kitu anataka. Kuna sehemu ambayo anafanya nini? Anakuwa katika huduma ya Bwana. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa watumishi wa Mungu, Abrahamu akafika mahali, yeye akaambia mtoto wake tutaenda na kuna Mungu ambaye atatupea nini? Dhabihu yake. Wakaenda, mtoto akajiwekea, akaona hapo na baba yake. No, sometimes pia katika nyumba ya Bwana, angalia huyu ni mzazi, lakini Abrahamu anaachia mtoto wake Isaac, anachukua kuni. Kuni ambazo zimebebwa na nini? Na wameenda for 3 days. Lakini hizi kuni anafanya nini? Anaachia mtoto wake. Na mtoto hakomlei. Amechukua majukumu yake, akajiwekea hizo kuni. Kuni ambazo zimebebwa na watu wanaume mpaka na punda. Lakini huyu kijana akajiamini. Akasema sitarudisha nyuma nani? Baba yangu. Ndio sababu hapa wakati naoita mambo ya harambee. Next week tuko na harambee. Ukiangalia viti vimebaki nini? Hapo ndio baba wa kiroho naangalia nasema aha. Naanza kuelewa wa kuimba na iwe iwe shangwe. Kuna wale wa time marking tu, na iwe iwe shangwe. Naangalia huyu ni wa kwenda tu, si wa hapa. Yaani anafanya hivyo upepo ikifanya nini? Lakini watoto wa kukaa na baba anasema sina pesa leo, lakini kesho ninaleta hizo fedha. Tukasimame na kazi ya Bwana. Yaani kuna mtoto.
Mtu ambaye ako na upateni ya kanisa anasema baba, hata hawezi kuongea, lakini anakuja anaangalia, anasema mimi nashughulika na hii, mimi nasimama na hivi. Abrahamu yeye anaangalia tu, na mtoto wake anafanya nini? Anapepana kuni, akawacha chini. Biblia inasema aliwaacha chini ya nini? Ya mlima chini. Sasa inamaanisha walikuwa wanaenda juu ya mlima, akawaacha chini na wakapanda juu ya mlima wakaenda. Kuna watu ambao hata kwa nyumba ya Mungu ukimwangalia ni kama watoto. Ukitaka kujua mtoto wako ni wa kusoma kwenda mbali, mwangalie asubuhi akienda shule. Ukiona mtoto ni saa 1 na anaenda hivi, akisimama anaangalia hivi, huyo mtafutie wapi? TVET ama mambo ya tailoring, aende huko. Yaani anaenda hivi naelekea saa 2 na anasimama hivi na anaangalia tena, naye atafika saa ngapi? Hata principal mwenyewe anang'ang'ana, lakini jua huyo si wa kufanya nini. Akianza hivyo, mwekee mikono na kichwa kwa jina la Yesu. Watu ambao hawakusoma, washosho, wakina Simiyu, wakina Wamalwa, kwa jina la Yesu. Ndio kesho asubuhi unakuta anaamka mapema, ameshaamka, unakuta anafanya nini?
Mapema. Anaharakisha.
Anaenda shule. Kuna watu wa aina hiyo hata kwa nyumba ya Mungu wako hapo, ukimwangalia, na hata wengine wakiwa kwa ushirika, unakutanga ushirika imekufa. Kama sasa hivi vile tulivyo hivi, tumeenda ushirika, next round unakuta watu wako ni nini mbaya? Si ni fulani alifanya nini? Yaani kuna kitu ambacho kiko ndani ya mwili ya wanadamu. Aingia kwa sayansi kidogo. Kuna vitu ambavyo viko katika mwili ya mwanadamu na haviko functional, ziko tu kwa mwili ya mtu. Amen. Yaani ziko tu kwa mwili ya mtu. Hizi vitu, kwa mfano, kuna kakitu fulani kwa mwili ya mtu kanaitwanga appendix. Sijui kama mnakajua. Kanaitwanga nini?
Appendix.
Sana sana kanakuanga hapa. Amen. Aka kakitu kakiwa hapa hakananga kasi, lakini kako kwa mwili ya mtu.
Mwili.
Kazi ya appendix ni kufanya nini? Kazi yake kanakaa kamfuko kadogo tu. Kuna siku moja tulikuwa na Pastor Nicholas hapa. Yule Nicholas alisumbua akaamka saa 8 ya usiku nini. Wakati tulienda tukatafuta kumpeleka operation, alienda akatolewa nini? Appendix. Yaani aka kamfuko kakiwa kako mpaka huko. Ule mtu ambaye amefanywa operation, kama ako katikati yetu, kama umefanywa operation, jua appendix ilitole kale kakitu. Haka kakitu kakiwa ndani ya mtu si kakubwa kakiasi tu, lakini kazi yake kanachukua. Kama umekula mchele na hiyo mchele imekuwa na
Na mawe.
hakulangi, hakachukui chakula, kanachukua kanaweka hapo.
Mawe.
Kama umekula, labda umekula ndengu, kuna ndengu ingine ukikula usikwange haraka hata kama uko na njaa. Kuna ndengu ingine ukiangukia utaangukia ingine useme ni mapepo, hapana. Utakuta ndengu ingine ni kama imeiva haijaiva, ni ngumu kama mawe. Ukikula hiyo ndengu ikiwa na kale kagumu ndani, ikiingia kwa mwili, appendix inachukuanga kale kagumu, haichukuangi vyakula vingine vizuri.
Kagu.
Hata ukule vitu vya mafuta, appendix hakachukuange nini?
Mafuta.
Vitu vya mafuta, kanachukuanga vitu vibaya vibaya. Na ndiposa mtu wakati anasumbuliwa na tumbo, anaumwa sana, ukienda huko nasema hapo kitu ambacho nataka tutoe ni nini?
Appendix.
Ni appendix. Hapo ndio nataka tutoe, kwa sababu ndani kanakuwa kamejaza mawe, kamejaza ile Ile ndengu ambayo ni ngumu kanajaza. Yaani hiyo kitu ni sawa na nyumba ya Mungu. Kuna watu ambao kwa nyumba ya Mungu kazi yao hakuna siku mtu anaweza kupata mambo mazuri. Ukimpata ni ripoti mbaya. Unajua pastor amesema nini? Unajua hapa, yani akikaa kwa ushirika hivi, lazima hiyo ushirika haitaisha vizuri. Ni kama ile ushirika niliona jana kwangu. Karibu watu wakamatane huko na wamekuja chama, mambo huko. Nashangaa mambo nini tena hivi? Awe unajua unafanya wakimaliza mimi ni wako Bwana. Yaani kuna watu wa aina hiyo kwa nyumba ya Mungu. Wanakaa kama appendix. Kazi yao hawezi kuumba kitu, lakini wako hapo kuchukua makosa kwa nyumba ya Mungu. Wako hapo kupepa nini? Kupepa mabaya peke yake. Haleluya.
Amen.
Sema becoming a reliable man
Becoming a reliable man. Stroke lady.
stroke in the house of God.
Lady.
Kukuwa mtu wa kufanya nini? Wa kuwajibika katika nyumba ya Bwana. Yaani kuna watu ambao hata saa hii nimeshangaa kijana yetu Mesha. Unajua fungu la 10 kama hii haifa, nisamee baba. Yaani fungu la 10 kama hii bahasha si vizuri ati mtumishi wa Mungu aanze kutembea akifanya hivi. Na how? Fungu la 10 ni wewe. Hata kuanzia leo Mesha, simama hapo. Mwenye anataka kukuja kuchukua bahasha achukue. Mwenye hataki usisunguke hapa. Kusunguka ni kama kuambia si uchukue. Si uchukue. Si uchukue. How? Utachukuaje fungu? Yaani ni kupombeleza aje? Kuna watu ambao wako kwa nyumba ya Mungu, hata Pastor Isa waombee, hata mimi niwaombee, ni ngumu kupona. Kwa sababu Mungu ako na hasira juu yao. Kwa sababu fedha zao baada ya kutoa katika madhabahu ya Bwana wameishi wakipeleka kwa hospitali. Walikuwa na fedha. Mtu alikuwa na pesa, lakini wakati ulikuwa na pesa haukukumbuka madhabahu ya Bwana. So saa hizi wakati unakuja unajua mama, tumbo inanisumbua saa hizi ni kama mwezi moja, nini na nini. Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia anasema, Judy, hata nikikuponyesha saa hii, I know your minds. Ukipona pesa zako nikupeleka wapi? Sasa hakuna haja na kuponyesha ni nini? Faida yako wakati ulikuwa na pesa ulifanya nini? Unajua pastor, kuna pesa zangu zimefungika mahali fulani na ni pesa mingi. Hizi pesa nikipata itasaidia kanisa. Okay, sawa. Lakini Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia anaambia, Susan, wakati ulikuwa na hizo pesa mingi hizo za kwanza zenye ulikuwa nazo niliziona. Hizi pesa ulifanyia nini? Hakuna kitu ulifanya. Hata saa hii nikiomba kiwango gani, hakuna kitu kitafanyika. Ukipata hizo pesa utapinduka. Kwa sababu kuna watu wanaishi kwa magonjwa, wanaishi kwa mahangaiko. Ameomba, ameenda kanisa hii, ameenda ingine, ameenda ingine. Lakini kuna kitu Mungu anatafuta ndani mwako, trust peke yake.
Amina.
Hiyo peke yake. So usipojiamini na vitu vichache kwa madhabahu ya Bwana, ujifunze kuamini madhabahu ya Bwana na kuleta fungu zako kwa madhabahu ya Bwana. Hata ile makubwa unaomba hakuna kitu itafanikiwa. Lakini ukiwa mwaminifu, wakati ambapo mtumishi wa Bwana analia, hii ni renti tunasumbuliwa, mwenye ploti anasumbua, anasema pesa zangu ziko wapi? Pesa zangu ziko wapi? Wazazi wako wanakosa kuwa na amani, wanahangaika. Na huko kwako, mama, halo, Bwana Yesu asifiwe. Na unakoroka nyama, saa hizo unakoroka nyama ama unatengeneza samaki. Amen. Mungu amesema nini mama? Sijui nini na nini. Kuwa na burden ya kuangalia kwamba lazima nikasimame na nyumba ya Bwana. Mwezi huu nikipata kazi, ninataka kwamba kazi ambayo nitapata, nataka Basi hii nikasimame katika pengo, sitatoa kitu kingine. Nataka nikatoe katika madhabahu ya Bwana kwa ajili ya kulipa renti ya kanisa. Biblia inasema kitabu cha John 15 ya kwamba Mungu huangalia tawi ambalo halizai, hulikata na akaliondoa. Which means Mungu anapendezwa na roho ambayo iko productive, roho ambayo inazalisha. The more unajitolea kwa nyumba ya Bwana, hivyo ndivyo the more Mungu anafanya nini? Anakubariki na kupanua njia zako. Kama leo Pastor Esther vile ametoa viti, the more anajitolea, ndio sababu nakuta watu wanasema huyo mama ako na majini, huyo mama anaendelea na ako na ukanga. Mungu amenifunulia mama amevaa sijui pembe, sijui amevaa nini. Roho ambayo ukiwa kwa mama na roho chafu, hiyo roho ambayo uko naye chafu kwake, hata ndoto zitakuja chafu saa zote kama amevaa, kwa sababu roho yako na mama hamwezi kupelekana pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuwa mtu ambaye uko productive kwa nyumba ya Mungu, unataka Mungu akupanue, lazima ukafanye nini? Lazima ukasimame na ukazalishe kitu kwa nyumba ya Bwana. Hapo ndio Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Bible nikimalizia, mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Ann kwa Biblia. Ann, kuna wakati Ann alifanya nini? Alimtafuta Mungu. Ann akaomba, Ann akamlilia Mungu akitaka afanye nini? Apate mtoto. Amen.
Amen.
Na wakati Ann alivyokuwa akililia Mungu apate mtoto, za hizo Mungu naye alikuwa analia apate mtu ambaye atasimama katika pengo kwa ajili ya madhabahu yake. Kwa sababu nyumba ya Eli kuhani, watoto wa Eli walikuwa wameanza kufanya usherati kwa madhabahu ya Mungu. Watoto wa Eli wamechafuisha madhabahu ya Bwana. So wakati Ann alianza kuomba, hakuna kitu kibaya sana wakati ambapo unakosa mtoto. Kwa sababu kitu ambacho mama ana hofu kabisa kwa maisha yake, kukosa mtoto na kuletewa mke wa pili. Mama analianga ama amlingi wa mama, kukosa mtoto ama kuletewa mke wa pili. So Ann akaomba, Ann akalilia Mungu ili ya kwamba Eli asifanye nini? Asiende akaoe. Anna akalia kiwango kikubwa, lakini kile kitu kilifanyika. The more Anna anaomba ni kama anamsongesha nani? Elikana, sio Eli, Elikana. Mume wa Anna alikuwa anaitwa Elikana. So the more anaomba ni kama ndio anaweka moto kwa Elikana. Elikana akaendelea kufanya nini? Ndiye anaingia kwa usharati. The more Anna anaendelea kufunga akiomba, Elikana akakuta Penina na akaoa nani? Akafanya usharati na Penina, akazaa watoto. Anna analia kwa madhabahu ya Bwana, naye Elikana roho yake inampenda Anna, lakini huyu mama Penina akaanza kumkejeli Anna, mimi niko na watoto, niko na watoto, we hauna watoto. Hivyo ndio wanawake Delila wanafanya, anajipitisha na watoto wake. Anna alilia, hakuangalia hata kama mume wake ameoa, ametoka nje ya ndoa na amezaa watoto nje. Hakuamini ya kwamba ameachilia bwana yake, hapana. Aliamini Mungu, siku moja Mungu atamfanikisha. Aliomba. The more Elikana anakuwa na Penina, the more Anna naye anamlilia Mungu, anapwaka moyo wake mbele za Bwana, akimwaka machozi mbele za Bwana. Bible inasema wakati Anna alivyokuwa kwa madhabahu ya Bwana akilia, naye Mungu analilia madhabahu yake. Na hapo wakati ambapo Anna Alifanya makubaliano na Mungu akamwambia Mungu, mwana ambaye nitapata nitaweka kwa madhabahu yako. Hapo hapo ndio Mungu akamwambia imetosha. Kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa amefunga tumbo la Anna. Na alingoja tu Anna atamka mwambie kwamba sasa yule ambaye nitazaa nitamweka kwa madhabahu yako. Kuna vitu vingine wapendwa, tunalia, Baba nipe kazi, nipe pesa, nipe mume. Lakini kuna agano ambayo Mungu anataka ukaliweke kwa madhabahu yake, wewe na Mungu wako. Baba, ukinibariki hiki kitaishi kwa madhabahu yako. Ukinibariki hii kazi baba yangu, Baba, naweka agano langu. Sitaki niongee vile wewe unaweza sema, lakini nataka Baba ikakae kwa madhabahu yako. Ndio sababu kuna watoto ambao walizaliwa, hata wengine wako kwa ulevi huko, wanaimba wimbo ya Babiloni huko, wako kwa ulevi, lakini akiwa huko ameweka na iwe iwe shaka na amelewa, kwa sababu waliwekwa wakifu kwa madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namalizia nikisema pendwa, kuna vitu lazima ukavikabidhi kwa Bwana. Wakati Anna alikubaliana na Mungu ya kwamba Mungu, ukinipa ataishi hapa, ukinipa atakaa hapa, ukinipa ndoa hii itakaa hapa, ukinipa kazi hii. Wakati aliyotamka, naye Mungu akambariki na Samueli. Alienda na akabarikiwa. Kuna vitu wapendwa, tukiwa waaminifu kwa Mungu, Mungu anataka tu ukatamke na ikafanyike katika jina la Yesu. Leo wapendwa, kuna mtu ambaye Mungu anatafuta kwa nyumba yake atakayesimama. Tusimame juu kwa miguu zetu. Atakaye tu simama, atakayesimama tu na akuwe mwaminifu kwa kazi ya Bwana, akuwe tu mwaminifu. Atakayeingia kwa nyumba ya Bwana na amtafute Mungu. Yule mtu ambaye hatakuja kuangalia nini, ako tu hapa ili akaweze kuinua madhabahu ya Bwana. Huyo ndiye Mungu ambaye anatafuta mtu wa aina hiyo kwa nyumba ya Bwana. Hataki vitu mingi. You know, sometimes kuna vitu zingine unaweza kupitia kama Zakayo. Zakayo alijitolea na akakimbia, ati anajifanya ni mwerevu, akakimbia akaenda mbele za Yesu. Lakini kukimbia mbele Yesu akamwambia Zakayo, shuka, sababu leo mimi ni rafiki ndani mwako. Kuna vitu ambavyo tu Mungu anataka kwamba ushuke kwanza ili akuwe rafiki ndani ya moyo wako. Akiwa rafiki kwa moyo wako, then kuna vitu utaanza tu kusurrender. Zakayo akasema, hii narudisha, hii narudisha, hii narudisha, hii narudisha. Kuna vitu tu ukisurrender mbele za Bwana, kuna vitu Mungu mwenyewe tu ataanza kufanya ndani ya maisha yako. Huu mwaka bado ni mpya. Sijui utamwambia nini Mungu wapendwa. Utamwambia Mungu nani? Nataka tuinue sauti yako mbele za Bwana. Kamwambie Mungu, ni kwa nini wengine wanafanikiwa na mimi sifanikiwi? Why? Kumbe kuna mambo ambayo Mungu anatafuta. Mungu anataka tu mtu ambaye atasimama, mtu ambaye atasimama, ambaye atakuwa tegemeo katika nyumba yake. Ule tu mtu ambaye atasimama awe tegemeo. Mungu anatafuta mtu. Bible inasema kitabu cha Ezekiel 22:30 ya kwamba anatafuta mtu ambaye atasimama katika pengo. Anatafuta mtu ambaye atasimama katika pengo. Unafanya kazi ya Mungu aje? Are you serious na kazi ya Bwana ama unafanya nini? Kuna kitu Mungu anatafuta. Kuna wakati mwingine si ati mimi nikufuate, si ati mimi nikufuate, hapana. Lakini kuna majukumu ambayo unasimama nayo. Nataka niingie kwa nyumba ya Bwana, nataka nifanye hivi. Sitaki niwe mwizi katika nyumba ya Bwana, hapana. Nataka Mungu akafanye jambo, niwe kati ya wale ambao Mungu akiangalia anaona mtu. Tumesema kwamba simu Ikifika mahali ijae vitu. Simu ikijaa vitu inafanya nini? Hata majina ambayo haina faida inakuwa deleted. Inua tu sauti yako, mwambie Bwana nisaidie. Nikimaliza, asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Baba, nakushukuru. Pokea utukufu wote, wewe ni Mungu. Hakuna kama wewe Yesu. Asante kwa nafasi tunavyomaliza ibada hii Bwana, ukatukumbuke Mungu tu. Utukufu ni wako na heshima ni zako, maana wewe ni Bwana. Asante kwa nafasi hii, hakuna Mungu kama wewe. Asante Bwana, asante Yesu. Mwambie tu Bwana ni asante. Kama kuna mahali ambapo haujaweza kufanya vyenye Mungu anataka, ambie Bwana ukanikumbuke mwaka huu, nisiwe kwazo la mtu yoyote. Baba, ukanisaidie nikakae vile unavyotaka, nisiwe kwazo mahali popote Bwana. Asante Yesu, asante Bwana. Tuinue tu mikono zetu tushukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa nafasi hii. Neno lako limepita, katusaidie na likatujenge ndani mwetu. Wana wako na vianza wiki hii leo ikiwa tarehe 1 11, Baba wetu, hadi Jumamosi, Jumapili ijayo Bwana, na wafunike kwa damu ya Yesu Kristo. Wapiganie Bwana, wakiondoka hapa Baba yangu, fanikisha njia zao kwa utukufu wako Mungu wetu. Wengine wanasafiri Baba kwenda mbali, watakumbuka Baba yangu hiyo safari na kwenda kujiunga na jamii zao. Wapiganie Bwana, nuru yako ikang'ae kwa hiyo boma katika jina la Yesu, na chochote watatamka Bwana kikafanikiwe katika hiyo boma kwa utukufu wa Kristo Yesu. Asante kwa hii jamii, asante kwa wote ambao wengine hawakuingia Baba, walio wagonjwa utawaponya kwa utukufu wako. Asante Mungu wetu, nafunika uwanja huu na ploti hii kwa damu ya Yesu Kristo. Wote ambao wanaenda kazi wakumbuke, naombea mzee Uponya, mkumbuke Bwana na jamii yake, wewe ni Mungu, kamtakasa na kumpigania, maana wewe ni Bwana. Kumbuka Ongori, kumbuka Orlando, Yesu watetee, wewe ni Jehova. Naombea Nyarida baba yangu akumbuke, watetee Jehova Jireh. Hakuna Mungu kama wewe. Naombea Tabida, naombea Sophie Yesu, takasa watoto hawa. Naombea Mungu wetu Silvia atamkumbuka. Ombea Sami kumbuke, ombea Jacob Jehova Jireh, takasa kina Moli, takasa baba yangu watoto wako hawa, takasa baba yangu kina Akinyi, wakumbuke wapiganie. Baba, kumbuka watoto hawa, hata Msungu na mwombea, naombea Gesha na kumwombea Yesu Evelyn wote, Sharon na mwombea Baba, naombea Joseph Rambo, wakumbuke wapiganie watoto hawa wakiondoka Yesu. Naombea Doreen, naombea Meshaka, Yesu watetee, wewe ni Bwana. Mishi wako nabii namwombea, kamsaidia, utampigania. Wote ambao sitawatacha Bwana na waficha kwa damu ya Yesu Kristo. Asante wewe ni Bwana, maana unastahili. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini. And may the grace